Simba, na amewataja baadhi ya wachezaji ambao ukiangalia performance wise ni wachezaji wazuri sana, kina Akumu ambaye ni raia wa Kenya. Kwa hiyo Simba naamini bahati nzuri Bibie nimeona iko very serious katika michezo yake yote. Anachoangalia yeye ni kupata matokeo. Nafikiri pia inaweza ikawasaidia Simba kuweka umakini katika mechi dhidi ya Kaizer.
Lakini kuna ile misemo ambayo kuna njia unaweza ukapita njia tofauti. Kuna njia nyingine zinakuwa za Golgota, za mateso, jasho na damu, lakini kuna njia nyingine na miba.
Mateso. Na miba.
Mateso, jasho na damu na miba. Lakini kuna njia nyingine unaweza ukajikuta unakula pweza kizani, alafu mnajikuta wote mmefika eneo moja, lakini kila mtu kapita njia yake.
Hivyo hata katika maisha ya kawaida.
Ile kundi la Simba lilikuwa la pweza kizani, lilikuwa jepesi.
Hapana. Hapana, hapana.
Eh?
Kuweza kizani ile.
Eh?
Hapana.
Unazungumzia timu ambazo zimecheza karibia timu zote tatu zimecheza fainali katika nyakati tofauti tofauti.
Current form, current form vipi?
Inawezekana ukawa matokeo ya lole
Eh?
Hata current form.
Yani current form ya AS Vita, current form ya Al Ahly, current form ya Merreikh.
Una question current form ya Vita kwenye Linafoot yao.
Wako vizuri.
Wamekuwa wamefikaje robo finali? Wamefikaje robo finali?
Ah, Vita hajafika.
Vita na Merreikh
Yani walifikaje group stage? Ina maana timu ina uwezo.
Sasa ndio kwani watu wanafuzu finali, unampiga Djibouti, si unafuzu finali unaenda hatua nyingine. Sasa yeye Vita alimpiga nani kuingia kwenye group stage?
Kwenye Champions League iko tofauti kabisa.
Sasa unapata timu ya kutoka Somalia cha wewe utakosa kwenda kuingia hatua ya group stage.
Mapambano ya Champions League huwa tofauti.
Mimi nadhani kinachosababisha huenda watu wakawa wanafikiria kwamba kundi la Simba lilikuwa ni jepesi ni namna ambavyo Simba wameperform na kupata matokeo,
Kwa Simba ni bora kuliko namna ambavyo tunaichukulia sie. Ndio maana inaweza kufanya vile.
kwa sababu ni timu yetu ya hapa na kile kilichofanyika inaonekana haiwezekani, itakuwa wale tu, itakuwa nani kampiga fulani, alifungwa mkono mmoja au aliachiwa hivi hivi au alifungwa kitambaa usoni. Yaani kuna sababu kutokana na namna ambavyo
Yaani kama vile hauamini kwamba Kiemba anaweza akafanya hiki kitu.
lakini kwa namna ambavyo Simba wamefanya, walikuwa kwenye kundi gumu ambalo kupita kwenyewe umeona timu kama Vita ilikuwa na nafasi, imekuja kupoteza baada ya mechi mbili kufungwa na Ahly nyumbani, kuja hapa Tanzania ndo wamepotea.
Unajua kuna namna mbili za kufuzu. Kuna unaweza ukafuzu ile kwa kufluke, lakini unaweza ukafuzu convincingly. Yaani unapiga sio ile last time ile robo finali unaweza kwa Simba kama walifluke. Kwa sababu ukijustify matokeo yao walivyokuwa wanayapata huku na huku, unasema hawa walifluke. Lakini this time ile ni convincingly, unaona kabisa watu wamejipanga, wanafanya nini ugenini, wanafanya nini nyumbani.
Kabisa. Na hata ukiangalia namna ambavyo wamekuwa wakicheza, unajua si kupata matokeo tu.
Simba
Yaani namna ambavyo Simba imekuwa ikicheza, iwe ni away, iwe ni nyumbani, imekuwa ni timu ya tofauti kabisa.
Tofauti.
Kwa hivyo pia imesababisha kuanza kuhoji ubora wa timu zile ambazo zinapambana nazo. Kwa sababu ukiangalia kwa ligi ya Egypt, Ahly yuko nyuma, lakini ana michezo mkononi, ni bado ni wa pili. Kwa sasa unaona ni kwamba Ahly bado sio timu ya hivyo, anaongoza Zamalek, lakini tofauti ya pointi na michezo haifanani. Kwa hiyo unaona kabisa Simba kwa trip hii walikuwa na kiwango kizuri na walikuwa na wapinzani ambao ni wazoefu wa michuano hii.
unakwenda Nigeria unapata matokeo dhidi ya Plateau United. Wanakuja hapa Platinum, mabingwa wa misimu miwili mfululizo nyuma wa ligi ya Zimbabwe. Unapata matokeo hapo, unamtandika goli 4. Unakwenda away kwa AS Vita, hata kama AS Vita alikuwa ameflop kiasi gani, lakini unamfunga kwake. Anakuja hapa AS Vita unapiga 4-1. Ahli anakuja hapa anakufa goli 1. Unakwenda kwa Ahli away anashindwa kufunga goli zaidi ya 2, anafunga goli 1. Tena Simba wanamkosa kosa. Kwa hiyo kimsingi tunawachukulia tu poa Simba kwa sababu tuko nao hapa, tunaishi nao hapa, tunawajua, tunafahamu. Lakini kimsingi ukiangalia kikosi cha Simba kimesheheni wachezaji ambao ni madaraja ya juu kabisa.
Sawa. Mechi imerudiwa hata hiyo nini? Mechi Maana
Wana mchezaji ambaye anaingia national team ya Zimbabwe, ya Zimbabwe, mchezaji anaingia national team ya Msumbiji, national team ya Zambia, national team ya Kenya, national team ya Rwanda.
Nimesema nikopie.
Kama una national team players kama 7 6 kwenye kikosi chako kwenye mataifa na wanapata nafasi katika timu zao za taifa, it's wonderful team.
Nikiwa na
Kwa hiyo binafsi mimi nawapongeza Simba kwa performance ambayo wameonyesha kwenye klabu bingwa, na naamini kibwana Simba mbele ya Kaizer Chiefs nampa nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele.
unairekodi hiyo background hiyo.
Kule kuna baridi sasa hivi Joburg, nyuzi joto mpaka 6.
Nyakati hizi.
Nyakati hizi. Kwa hiyo hakuna tofauti sana na Makambako kule au Njombe sasa hivi.
Kwa simu
Baridi lile ambalo unahisi kama linaingia kwenye mifupa au baridi fulani linapiga mluzi ile.
Eh bwana.
ya muziki.
Unaisikia ile.
Hamna haijaishi.
Sasa tulisha kuzungumza hapa advantage ya kucheza kwenye baridi na disadvantage na advantage ya kucheza kwenye joto.
Najua.
Nafikiri sababu moja ya kwenda mapema hiyo,
Ina allowed, yaani kuna allowed
Kuyazoea mazingira.
baridi ambalo na ndio kipindi chake hiki.
only.
Wanaita acclimatize.
Ndio kipindi chake hiki. Saa hizi kule ukifika unaweza ukahisi unataka kuganda.
Morrison kule kacheza, Miquissone kule kaliwahi kucheza. Tadeo Lwanga aliwahi amecheza Misri ambapo pia joto la kwa amini baridi inakuwaga kubwa sana pia sometimes kule. Simba wamewahi kucheza katika mataifa ambayo yana baridi miaka ile walivyocheza na AS Al Masry mpaka natoka bila bila. Juzi juzi tu Simba kaenda kucheza huko na baridi. Kwa hiyo naamini wanafahamu namna gani ya kuishi, na mwalimu wao Da Rosa ni mwalimu ambaye anajua namna gani ya kucheza katika mazingira ya baridi na mazingira ya joto.